Taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na wajane, vijana na watoto DEWAHEJU imefanya kongamano la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na wabunge wa wanawake mkoa wa Mbeya kwa kuchaguliwa. Mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua. Mwenyekiti wa DEWAHEJU Agrey Mkalawa anaeleza kazi zilizofanywa na taasisi kupitia risala, lakini pia lengo la hafla hiyo iliyofanyika ukumbi wa Mkapa jijini Mbeya.
Shughuli tunazozifanya DEWAHEJU ni pamoja na afya, na katika eneo la afya tunashughulikia masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kifua kikuu, saratani ya mlango wa kizazi pamoja na fistula. Lakini pia kama lilivyo jina kwenye swala la haki, tunashughulika zaidi na haki za kina mama na watoto. Kama mnavyofahamu, swala la haki, waathirika wakubwa ni akina mama na watoto. Kwa hivi sisi kama DEWAHEJU tumejikita zaidi kuhakikisha haki za kina mama na watoto zinafikiwa, lakini pia tunashughulika na watoto yatima, watoto wa majumbani wanaoishi katika mazingira hatarishi, na katika masuala ya haki tunahakikisha watoto wanapata haki zao zote za msingi ikiwemo elimu, afya, kucheza na vitu vingine vyote ambavyo watoto wanahitaji kupata. Tunasimamia pia kina mama katika kupata haki zao za msingi ikiwemo pamoja na mirathi, kudhulumiwa na mambo mengine yanayofanana na haya.
Naye katibu wa DEWAHEJU Esther Ngela amesema taasisi inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wanawake akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan.
Kuwa rais hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla hajawahi tokea. Hivyo wanawake hao walipotoa wazo la kumpongeza Mama Samia, wakasema tunaomba shirika linalotoa mafunzo litusaidie kuratibu. Sisi tukaona ni sawa, maana ni kweli Mheshimiwa Rais ametuwakilisha wanawake kwa mara ya kwanza, amekuwa rais, amekalia kiti mwanamke. Ni furaha iliyoje! Basi kila aliyekuja hapa ajue kwamba sherehe hii tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwanamke wa kwanza rais Tanzania na East Africa, lakini vile vile tutampongeza pia Mheshimiwa Dr. Tulia, mbunge wetu wa Mbeya Jiji, naibu spika pia, na yeye kwa kujenga historia yake mwenyewe kuwa mbunge wa kwanza mwanamke jiji la Mbeya, pamoja na wale wabunge wa mkoa wa Mbeya, Mary Prisca Mahundi, kuna Mary Prisca Mahundi, kuna Bahati Ndingo na Sma Ndogo.
Mariam William, katibu wa mbunge wa wanawake mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi, amesema anathamini juhudi zinazofanywa na wanawake, hivyo yupo pamoja nao.
Tuma kwenu wa mama, yeye akiwa ni mbunge wenu wa mkoa wa Mbeya, ana salamu nzuri kwenu na amesema yuko pamoja kufanya kazi na nyie kadri Mungu atakavyombariki. Pamoja na hayo, amesema yuko tayari kuwaunga mkono kwa chochote kile ambacho mtahitaji msaada kwake, yuko tayari. Ukiondoa yeye ni mbunge, lakini pia tuna taasisi yetu ambayo inadili na wanawake na watoto, nayo pia iko tayari kufanya kazi na wamama nyie ambao mnajitolea sana kuweza kuwainua wanawake wengine na watoto. Mungu awabariki. NGO yetu inaitwa Mary Prisca Empowerment, Women Empowerment Foundation. Mimi ni mmoja wao pia, mnakaribishwa sana, tutawapokea kwa chochote. Lakini pia amewapongeza kwa kumheshimisha na kumuona mama anafaa kupongezwa kwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia we. Lakini pia amefurahi kuona mmetambua mwanamke huyu ana uwezo wa kutusemea sisi wanawake wote wa Tanzania nzima, Ameona basi awashukuru, maana Mama Samia huyu ndio aliyemheshimisha mpaka leo. Mheshimiwa Naibu Waziri yupo katika kitengo chake cha maji akifanya kazi vizuri ya kumtua mama ndoo kichwani. Mary Prisca Mahundi oye! Lakini mama huyu bado anaendelea kuona wanawake wanafaa wa mkoa huu wa Mbeya, akaona basi mama yetu mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini aendelee kuwa naibu spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania. Tulia Ackson oye!
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Rashid Chuachua kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amewapongeza wanawake namna walivyoguswa na utendaji mzuri wa Rais Samia Suluhu ukiwemo ujenzi wa hospitali.
Heju kufanya tukio hili leo ambalo linachora picha mustakabali wa taifa letu, namna akina mama mlivyoguswa na nafasi hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika sisi kama serikali tunawaunga mkono kwa uamuzi huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amefungua njia sio tu kwa nchi ya Tanzania lakini pia kwa bara la Afrika kwamba wanawake wanaweza kushika madaraka makubwa ya kinchi. Hakika Tanzania imepata mama, mwanamke jasiri, kiongozi mkubwa, mwenye upendo, huruma, shujaa, mama ambaye huruma na upendo wake unauona kwa kumtazama hata kabla hajatenda. Tunashuhudia huruma na upendo wake katika huduma kubwa za kijamii anazozitoa katika mkoa na katika taifa kwa jumla. Tunashuhudia huduma za afya kubwa kubwa zilizopo katika mkoa wetu, tena zinazogharimu fedha nyingi ili akina mama waweze kunufaika. Mama Samia anajua kwamba mwanamke ni binadamu anayehudhuria hospitali mara nyingi kuliko binadamu yoyote, na kwa kutambua hilo, yeye kama mzazi ameleta fedha nyingi zaidi ya bilioni 14 zinazojenga hospitali zetu kubwa kubwa katika mkoa. Nyie mnafahamu ujenzi mkubwa unaoendelea katika jengo la wazazi la Meta ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 7. Haya ni matunda ya kuwepo kwa mama mwenye huruma. Najua wodi kubwa na ya kisasa ya upasuaji inayojengwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Haya ni matunda ya kuwepo kwa mwanamke mwenye huruma kama kiongozi mkubwa wa nchi. Lakini tuna fedha nyingi na nyingine atazisema mbunge wenu ambazo mama amezileta kwenye huduma za afya. Mama huyu anawapenda sana akina mama. Wakati wote anaposimama anajitambulisha kama mzazi, mlezi, bibi na mtu anayependa kweli kuishi katika maisha halisi ya kiutumishi kwa watu walio chini. Nyie ni mashahidi. Mama ametoa maelekezo kwamba halmashauri ziwe zinatoa fedha 10% kwenye pato lake la ndani kwa ajili ya kuwanufaisha wanawake kwa 4% ya fedha hizo. Haya ni mapinduzi makubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia akina mama.
Dr. Tulia aliyemwakilisha Suma Fyandomo, Bahati Ndingo na Metriska Mahundi amewataka wanawake kuwa na umoja, pia kumuunga mkono Rais Samia Suluhu kwani mkoa wa Mbeya umepatiwa fedha nyingi kwa miradi mbalimbali.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kina mama wa Mbeya mjini, tukiongozwa kwa siku ya leo na shirika la DEWAHEJU kuona ulazima na kuona umuhimu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeye kama mwanamke mwenzetu, mmeona umuhimu wa kumpongeza kama mwanamke aliyetengeneza historia ya nchi hii kwa kuwaonesha wananchi wote duniani kwamba mwanamke anaweza kuwa rais wa nchi kubwa kama Tanzania. Ninawashukuru sana. Sasa nafahamu mambo haya huwa yanachukua michakato mirefu. Kwa hiyo Shukuru kwa sababu wazo hili mlilolifanya mpaka leo kufika hapa, nafahamu mmefanya mambo mengi. Ninawapongeza na kuwashukuru pia kwa sababu salamu hizi zitakapomfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni za Mbeya yote na wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Tunampongeza sana rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na kuanzisha historia, lakini kwa kazi nzuri anazozifanya kwa ajili yetu Mbeya mjini, kwa ajili yetu mkoa wa Mbeya, kwa ajili yetu nyanda za juu kusini, kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo salamu hizi ni za muhimu sana, nami ninawapongeza sana kwa wazo hili. Niwashukuru kwa maandalizi mliyoyafanya. Nimeona pale mabango yamependeza kabisa. Bango moja linampongeza kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke tangu uhuru. Kwa hiyo ninashukuru sana, najua fedha nyingi zimeingia hapo. Lakini bango lingine kama mlivyosema, mnamkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuja nyanda za juu kusini, na mmeandika vizuri kabisa, mama tunakukaribisha. Ninawapongeza sana kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Lakini kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wenzangu ambao ilikuwa leo tuwepo hapa kwa ajili ya kama kumwakilisha Mheshimiwa Rais ambaye ndio ilikuwa lengo lenu kumpongeza wao, mimi nazungumza kwa niaba yao wote, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, Mheshimiwa Suma Fyandomo, Mheshimiwa Bahati Ndingo, pokeeni salamu zao. Wanawasalimu sana, wanawapenda sana kina mama wa Mbeya mjini, na wanawashukuru sana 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 kwa kuwaheshimisha, kwa sababu siku ya leo nyinyi mnapompongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila shaka sisi kama wabunge wanawake wa mkoa huu tunaungana nanyi katika pongezi hizo mnazozitoa, na wao wanawashukuru sana kwa wazo hili mlilokuwa nalo. Lakini pia niwashukuru tena kwa niaba ya hawa waheshimiwa wabunge kwa zawadi nzuri mlizozitoa kwao, nazo kwa niaba yao asanteni sana, maana mmejitoa pakubwa jamani, mama zetu, asanteni sana, asanteni sana. Katika zawadi hizi wakati zikitolewa, mmeeleza namna ambavyo mnatambua mchango wa waheshimiwa wabunge hawa katika uwakilishi wao kwa ajili yenu, lakini pia katika kazi mbalimbali ambazo wabunge hawa wanazifanya kwenye maeneo yenu. Nazo salamu hizo za pongezi ninazipokea kwa niaba yao na bila shaka zitawafikia. Asanteni sana kina mama. Sasa kama nilivyosema, kwa kuwa mgeni rasmi alikuwa ameshazungumza, labda nami niseme machache yale ambayo mlikuwa mmeyasema kwenye risala. Sasa DEWAHEJU ni shirika ambalo nimeambiwa hapa linafanya kazi nzuri sana, linafanya na kina mama, wengine ni wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, wengine wanaumwa kansa, wengine wanahitaji msaada wa kisheria kwa sababu ya changamoto mbalimbali zinazotokea kwenye jamii. Lakini sasa sijapata picha vizuri kama hii taasisi nyingine inayotaka kuanzishwa ya Mbeya Women Association kama itamezana na hii DEWAHEJU ndio itakuwa sasa hiyo taasisi ya Mbeya Women Association, au kinaanzishwa kitu kipya alafu DEWAHEJU itakuwa pembeni? Zitakuwa tofauti. Kwa hiyo kina mama wa mafunzo naona wamejifunza wakaona kule wasitoke bure jamani, watoke na taasisi ya Mbeya Women Association. Ninawapongeza sana, ninawapongeza sana kwa wazo hilo ambalo litatuweka pamoja. Pembeni pale amekaa mama yetu Mama Suma Kasangule Mwaikambo, ili jina la katikati hatakiwi mtu kulisahau, la sio huwa anasimama. Huwa anasimama. Yeye ni mwenyekiti wa wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya mjini, lakini yeye ndio mwenyekiti wetu. Hii taasisi mpya tunayotaka kuianzisha, kina mama, wazo ni zuri, wazo limepokelewa, lakini sasa mtupe fursa viongozi tulichakate hili wazo lenu ili tuweze kushirikiana vizuri kuona namna ambavyo mnaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi, kwa sababu mnaanzia hapa Mbeya mjini na yumkini mtakuwa mtaenda sehemu nyingine pia, kwa sababu Wabunge wenu wa viti maalum nao nitawashirikisha ili washiriki katika huu mchakato na mambo yakae vizuri. Hatutaki mashirika yaanzishwe alafu yafie njiani. Tunatamani mashirika yakianzishwa yaweze kuleta tija kwa wanawake, kwa sababu hili shirika ni la wanawake. Kwa hiyo tunatamani yafanye vizuri, hivyo ni vizuri viongozi hawa wakishiriki kwenye huu mchakato. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa wako madiwani hapa. Hebu madiwani simameni kidogo, madiwani. Ehe, mmeona hao madiwani jamani? Na hapa nilikuwa naangalia, mmesema pamoja na mambo mengine mliyojifunza, lakini mmejifunza kuhusu uongozi, mmejifunza, tukae waheshimiwa, mmejifunza kuhusu uongozi, lakini pia ujasiriamali. Sasa katika ule uongozi mliojifunza, bila shaka kuna watu ambao wamefikiria kwamba jamani, hapa tunampongeza Mheshimiwa Tulia kwa mbunge wa jimbo, hebu ngoja tutafutafuta fomu kidogo. Nimewasimamisha ili mjue kuna nafasi kidogo zimejaa. Kwa mfano ya mbunge wa jimbo ishajaa, mimi ishajaa, ndio tuko hapo nao, ndio madiwani wenyewe ambao inabidi kujipima nao nguvu, lakini nimewasimamisha kuonyesha kwamba wako tayari kabisa kushirikiana na nyinyi kina mama kuhakikisha jiji letu la Mbeya linasonga mbele. Na ndio maana kwenye mambo yote ambayo mnawaalika madiwani wetu, hata sisi tunapokuwa hatuko, tuko Dodoma, wao wanashiriki kwenye shughuli zenu, na msisite. Kukiwa na jambo lolote, ombeni ushauri